Na mtazamaji wa TBC, karibu katika habari za michezo na burudani. Mimi ni Jen John. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amekabidhi ramani ya mchoro wa viwanja vya soka balozi wa China hapa nchini ili viweze kutengenezwa. Mwandishi wetu Hania Jumbe ameandaa taarifa ifuatayo.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amekabidhi ramani kwa balozi wa China hapa nchini Lu Yongqing ya viwanja hivyo vya soka wakati wa hafla ya chakula cha jioni kwa timu zilizofanya vizuri katika kombe la Sports Extra Ndondo, hafla iliyofanyika ubalozi wa China hapa nchini.
Sitaki hata 500 kupita kwenye ofisi yangu, sitaki hata 500 kupita kokote kule. Mimi ninachotamani ni kukabidhiwa uwanja uliofanya nini, uliokamilika. Na balozi amesema wameipokea hiyo ramani, wanaanza kuifanyia kazi ili waanze kusaidia kuboresha viwanja vyetu vitatu, ambapo na imani kabisa vikiboreshwa vitaongeza chachu na hali ya vijana wengi kucheza, na vijana wenzangu nao waanze kuchezea kwenye nyasi za kisasa zaidi, badala ya kucheza kwenye vumbi, wanapata na magonjwa mengine, mwisho wa siku wanaugua mapafu.
Katika mashindano hayo timu ya Temeke Market ilitwaa kombe hilo, wakati mshindi wa pili ni Kauzu FC na mshindi wa tatu ni Makumba FC. Viwanja vitatu vitakavyofanyiwa maboresho ni kutoka wilaya ya Ilala, Temeke na Kinondoni. Nayo kampuni ya Mwananchi wamekabidhi hundi ya shilingi milioni 10 kwa timu ya Temeke Market baada ya kutwaa kombe hilo. Wakizungumza wakati wa makabidhiano ya hundi hiyo, mhariri mtendaji wa Mwananchi Bakari Machumu amesema wataendelea kushirikiana na waandaaji wa mashindano hayo.
Farijika sana na tumejivunia sana kuwa sehemu ya mashindano ya Ndondo Cup ambayo yanatoa nafasi kwa vilabu na wachezaji ambao hawako kwenye Premier League, hawako kwenye ligi daraja la pili au la tatu kuweza kuonekana.
Lakini nadhani kama itaboreshwa, nadhani hata pale barabarani getini pia vivyo navyo tunahitaji yapo matuta kwa tahadhari ya maisha ya binadamu.
Mashindano hayo yanatarajiwa kufanyika tena hapo mwakani. Hania Jumbe, TBC, Dar es Salaam.